Habari za jioni mtazamaji wa Clouds TV, karibu katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida, tukianza na habari Tanzania, baada ya kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM Taifa na kufanya ziara kwenye mikoa mitano ya kanda ya Ziwa, Rais Dr. John Pombe Magufuli amepokelewa na wana CCM mkoa wa Dar es Salaam na kuendelea kuwaonya ambao wanatumia rushwa kutaka uongozi. Rahel Chizoza yeye ameandaa taarifa ambayo inasomwa hapa studio na Doto Bahemu.
Kwa watu wasiokuwa na uwezo wa kuzungumza na viongozi wakuu wa nchi, huwa wanatafuta namna ya kufikisha ujumbe wao. Hiyo ni katika mapokezi ya mwenyekiti mpya wa CCM Dr. John Magufuli jijini Dar es Salaam, ambaye baada ya kuwasili ofisi ndogo za makao makuu ya chama hicho amewataka wanachama kumvumilia atakapoanza kutumbua majipu ndani ya chama, yakiwemo matumizi mabaya ya rasilimali za chama.
Mahali nitakapoamua kunyosha, nitanyoshea hapo hapo. Nikikukuta wewe mwana CCM, uwe kigogo wa namna gani, utaondoka.
Dr. Magufuli pia amesema ni wakati wa wanyonge wenye uwezo kushika nafasi za uongozi badala ya kuwa na mawazo kuwa kiongozi lazima awe tajiri.
Wale ambao walikuwa wamejipanga kwa kutumia pesa nyingi, walipoamuliwa kwamba hawastahili kukiongoza chama hii na kuongoza nchi hii, kwa vile walikuwa wamejipanga kuifanya Tanzania ya masikini kuendelea kuwa masikini, wakaamua kukimbia. Wakimbie sawa sawa.
Awali katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana na waziri mkuu Kassim Majaliwa nao wamepata fursa ya kuzungumza na wananchi.
Kutakuwa na mabadiliko makubwa ndani ya chama chetu chini ya uongozi wa mwenyekiti Magufuli.
Mheshimiwa Rais, nimechukua maagizo yote. Kazi iliyobaki ni moja tu ya kutekeleza maelekezo yako Mheshimiwa Rais.
Wanachama wa CCM mkoani Dar es Salaam wameonyesha dhamira ya wazi ya kumuunga mkono mwenyekiti mpya wa chama chao, hali iliyomfanya ajiunge kutumbuiza.
Ishara njema kwamba wananchi wanakikubali kile ambacho kiongozi wao mkuu wa nchi anakifanya. Tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba serikali imeshauriwa kutumia takwimu za Ofisi ya Taifa ya Takwimu katika kutekeleza mipango yake ikiwemo mpango wa dunia wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs pamoja na kuepuka utegemezi wa fedha za wahisani katika kujiendesha. James Liatuya ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Tami Mwadamu.
Ili serikali iweze kupanga na kutekeleza mipango yake kwa wananchi, suala la matumizi ya takwimu sahihi halikwepeki. Serikali ipo katika mpango wa utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ikijumuisha vipaumbele 17 ikiwemo kutokomeza umasikini, njaa, afya, kuboresha elimu pamoja na upatikanaji wa maji safi na salama. Wadau wa takwimu kutoka mataifa mbalimbali wanakutana jijini Dar es Salaam kujadili umuhimu wa takwimu kwa maendeleo.
Ukusanyaji wa takwimu sahihi kwa ajili ya kuzichambua na kuweza kutengeneza sera za kuweza kusaidia wananchi katika kutekeleza hayo malengo ya ambayo ya milenia.
Dr. Albina Chuwa ni mkurugenzi ofisi ya Taifa Takwimu, ambapo anabainisha umuhimu wa takwimu katika kutekeleza mpango huo.
Tumeambiwa lengo la kwanza wanataka kuona sifu, hakuna umaskini. Wanasema zero poverty, hakuna umaskini kabisa.
Takwimu zozote zile zinazohusu taarifa zote zile kuanzia kwenye ngazi za serikali za vijiji, unakuja serikali za wilaya mpaka mkoani na taifa, tu tunaweka utaratibu ambao utasaidia kucapture.
Semina hiyo ya siku mbili itatoa maazimio ya namna serikali inavyoweza kutumia takwimu sahihi kutekeleza mpango wa maendeleo endelevu.
Tanzania ina jumla ya kaya maskini milioni 1.1 ambazo wakazi wake hawana uwezo wa kupata angalau mlo mmoja kwa siku, na miongoni mwa kaya hizo zipo zilizopo hapa jijini Dar es Salaam. Unajua ni kaya ngapi hizo kwa jiji hili la Dar es Salaam? Ungana na taarifa ya Recho Chizoza ambayo inasomwa na Asia Matona.
Umasikini wa kipato unaozikabili baadhi ya kaya umekuwa ukikwamisha watoto kwenda shule licha ya serikali kutangaza kutolewa kwa elimu bure, hali iliyolazimu serikali kutekeleza mpango mwingine wa kusaidia kaya masikini nchini. Mkurugenzi wa uratibu TASAF makao makuu Alphonse Kifarija amesema kwa mkoa wa Dar es Salaam jumla ya kaya 25,506 zinasaidiwa na mpango huo.
Kwa hiyo kwa ujumla kwa mkoa mzima tumelipa takriban shilingi bilioni 8 581 677 na laki 272.
Hayo yamebainishwa kwenye kikao cha kamati ya ushauri cha mkoa wa Dar es Salaam, ambapo akifungua mkutano huo mkuu wa mkoa huo Paul Makonda amesema wameanza kutekeleza mpango wa kupunguza msongamano wa wagonjwa hospitalini.
Kwa namna moja au nyingine, Rais ametufungulia njia njema na wananchi na wadau mbalimbali wameendelea kuitikia, na nyinyi waheshimiwa madiwani, waheshimiwa mamea pamoja na waheshimiwa wabunge mmekuwa sehemu ya mchango mkubwa.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amesema uchunguzi wake umebaini uwepo wa maeneo hatarishi jijini Dar es Salaam ambayo ameahidi kuyakomesha. Kuhusu wamiliki wa nyumba kuwafahamu wapangaji wao na shughuli wanazofanya, mkuu huyo wa mkoa amesema hatua hiyo itasaidia kupunguza vitendo vya uhalifu jijini Dar es Salaam.
Na wakazi wa kitongoji cha Iboola kilichopo katika kijiji cha Swaya, kata ya Swaya jijini Mbeya, wameiomba serikali iwape fedha kwa ajili ya kufanya mradi wa ufugaji nyuki ili waweze kujikwamua kiuchumi. Taarifa ya Tunu Lugombe ambaye yuko huko Mbeya inasomwa hapa studio na Jacqueline Kombe.
Ufugaji nyuki ni shughuli ambayo Roida Kameta na Veronica Sigwa wanaipenda katika maisha yao yote. Hata hivyo, Roida na Veronica ambao ni wakazi wa kitongoji cha Iboola Swaya jijini Mbeya wanapenda kufuga nyuki wenye asili ya Afrika kuliko wa kizungu kwa sababu ni watulivu. Hata hivyo, changamoto kubwa inayowakabili wafugaji hawa ni ukosefu wa mbinu za kisasa katika ufugaji wao, na ndipo walipoitumia fursa hii kuiomba serikali na wadau wengine kujitokeza kuwapa mbinu za kisasa.
Nataka serikali tusaidie wakina mama kama kwenye vikundi tunavyokaa, itusaidie pia na kutuelimisha.
Tuna mnazi ya nyuki, ya asali, tunauza, tunakula. Hata ukila na ugali ni sawa tu, hata ukiuza, hata ukiweka kwenye chai ni sawa tu.
Wakati wakulima hawa wa asali wakisubiri serikali kuwapa mbinu za kisasa, mwekezaji kutoka kampuni ya AHSL ambayo inajihusisha na ufugaji wa nyuki anajitokeza kuwasaidia kama anavyobainisha.
African Honey Solution imejikita kwenye elimu, ndio eneo kubwa zaidi, lakini unufaikaji wa huyu mwanakijiji atanufaika kwa sababu hana muda mrefu kwenye kushughulikia hili jambo la bidhaa ambazo ni za asali, kwa sababu hii ukishatundika tu tayari unasubiri muda wa kuvuna. Sana sana utaitembelea mara moja.
Taarifa hiyo kutoka Mbeya inatukamilishia habari Tanzania. Na sasa hebu tumuone rafiki yetu Mwewe leo ameruka maeneo ya wapi.
Mwewe leo bila uoga amevamia katika viunga vya wilaya ya Chato ambapo raia namba moja wa Tanzania amekulia. Kilichompeleka huko ni huu ufisadi ambao ameuona katika nyumba hizi za wahusika ambao wana jukumu kubwa la kuhakikisha wanawatunza vyema watu wanaoshikiliwa gerezani kwa makosa mbalimbali. Mwewe amebaini mradi huu ambao umekamilika kwa asilimia 70 kwa sasa upo kwenye hatua hii. Hizi ndio nyumba za wahusika, na kupitia milango hii wahusika watapita kuingia ndani kwenda kulala na familia zao. Mwewe hana shida ya kujua gharama zilizotumika kukamilisha mradi huu, lakini swali lake kwenu wahusika, iweje kwa kipindi hiki cha miaka 3 tu tayari milango imeanza kubunguriwa na mchwa? Uko wapi muhusika uliyetoa kandarasi kwa muhusika aliyejenga mradi huu? Na je, yuko wapi mkandarasi anayetekeleza mradi huu? Wote hamuioni changamoto hii? Upo wapi usalama wa wahusika watakaolala humu? Hebu angalia hapa, mradi haujaisha tayari milango imeliwa na udongo. Hivi kusikia hamsikii na kuona pia hamuoni?
Milango hii ni hatarishi jamani, wahusika chukueni hatua dhidi ya ufisadi huu. Kutoka wilaya Chato ambapo mradi na ujenzi wa gereza la nyumba za askari magereza unatekelezwa, mwewe amekuonyesha tu, alafu huyo hana neno.
Uzuri wa mwewe bwana huwa hasemi uongo. Kile ambacho anakiona anataka na wewe akuonyeshe ili ushuhudie kwa macho yako. Haya, tupate mapumziko mafupi, muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.